Siku 100 za Rais Samia madarakani, hakika mwanga unaonekana. Aliingia madarakani taifa likiwa kwenye msiba mzito wa kifo cha hayati Daktari Magufuli. Akaonesha nuru katika wakati ambao taifa liligubikwa na giza nene, na akafanikiwa kufufua matumaini kwenye mioyo ya Watanzania wengi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mnatakiwa kuitikia kazi iendelee.
Jumamosi ya Juni 26 mwaka 2021, Rais Samia Suluhu Hassan ametimiza siku 100 madarakani tangu alipoapishwa rasmi Machi 19 mwaka 2021, mara baada ya kifo cha mtangulizi wake aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Daktari John Pombe Magufuli. Rais Samia aliyekuwa makamu wa rais katika utawala wa hayati Magufuli aliingia madarakani kikatiba, ambapo kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile ya mwaka 1977 sura ya kwanza ibara ya 37 katika kifungu kidogo cha 5, endapo rais akifariki akiwa madarakani, basi makamu wake wa rais ataapishwa kuwa rais kwa muda uliobaki katika kipindi cha miaka 5. Ni kifungu hicho katika katiba ndicho kilichompa Mama Samia nafasi ya kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa pia rais wa kwanza mwanamke. Punde baada ya kula kiapo na kukagua gwaride lililoambatana na mizinga ikiwa ni utaratibu wa kawaida kama amiri jeshi mkuu, Mama Samia lilihutubia taifa kwa mara ya kwanza na kutoa taratibu za mazishi ya hayati Magufuli. Aliingia madarakani taifa likiwa kwenye msiba. Tena kwa bahati mbaya kwa Rais Samia ni kwamba aliingia madarakani katika wakati mgumu kwelikweli. Aliingia madarakani wakati taifa likiwa kwenye msiba mzito kufuatia kifo cha hayati Magufuli. Hakika aliingia madarakani wakati wingu zito la sintofahamu likiwa limetanda nchini kwa sababu ya kutokana na msiba huo mkubwa. Hata hivyo, Waswahili wanasema giza linapoingia ndipo thamani ya nyota inapoweza kuonekana, na giza linapozidi basi ujue mapambazuko yamekaribia. Kazi kubwa na nzito ya kwanza ya Rais Samia ilikuwa ni kuliongoza taifa kwenye msiba mzito wa hayati Magufuli. Katika kipindi hicho watu wengi walikuwa na wasiwasi juu ya mustakabali wa taifa, na huku wengi wakawa wanajiuliza, kama hayati Magufuli amekwenda, vipi kuhusu miradi aliyokuwa ameianzisha? Vipi mrithi wake ataweza kwenda na kasi ile ile ama la? Basi bwana we, ni hapo ndipo Rais Samia aliposimama na kuwatoa hofu watu wote waliokuwa na wasiwasi juu yake. Siku tatu baada ya kuapishwa Machi 22 mwaka 2021, akiwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kwenye shughuli za kuuaga mwili wa hayati Magufuli, Rais Samia aliunguruma kwa mara ya kwanza.
Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais. Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, mwanamwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri.
Na huo ulikuwa ni mwanzo tu. Aliliongoza taifa katika msiba mzito wa hayati Magufuli kuanzia siku ya kwanza mpaka siku alipozikwa. Ushupavu wake ulionekana waziwazi kwa jinsi alivyomudu kuwatuliza Watanzania katika kipindi hicho kigumu. Mama Samia aja na kauli mbiu ya kazi iendelee. Aidha, katika kuliweka taifa sawa, aliwataka raia wote kuwa kitu kimoja na kuzika tofauti zote na Kulihakikishia taifa kuwa lina viongozi wa kutosha na katiba imara. Hivyo akawataka kila mmoja kuwa na matumaini na serikali iliyopo madarakani na kueleza kwamba aliandaliwa vizuri na mtangulizi wake Rais John Magufuli pindi alivyokuwa makamu wa rais wake. Na ni hapo ndipo Rais Samia alipotambulisha salamu yake mpya, ile inayosema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Hakika hakukuwa na muda wa kupoteza, kazi ikaendelea kuanzia pale alipokuwa ameishia hayati Magufuli. Na hii ni miradi mipya. Rais Samia alianza kujikita katika utoaji wa huduma za jamii kama maji, elimu, afya, usimamizi wa ujenzi wa barabara za mijini na vijijini, kuendelea kusimamia miradi mikubwa na ya kimkakati inayoendelea kujengwa kama barabara, meli, madaraja makubwa na ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere na ujenzi wa reli ya kisasa. Ndani ya kipindi kifupi, Rais Samia ameweka jiwe la msingi katika ujenzi wa reli kipande cha Mwanza Isaka, ujenzi wa meli mpya 4 na ukarabati wa meli kongwe 1, sambamba na ujenzi wa meli kubwa ya kutoa huduma kati ya Tanzania na Komoro. Sambamba na hilo pia amesisitiza kuanza kwa ujenzi wa shule za wasichana katika kila halmashauri na kutoa shilingi milioni 500 kwa kila jimbo kwa ajili ya ukarabati wa barabara, huku fedha za ukarabati wa vichwa 7 ya treni kupeleka fedha kwa ajili ya dawa katika vituo vya afya ili kuboresha huduma za afya msingi. Kupitia bajeti ya serikali ya mwaka 2021-22 inaonyesha jinsi gani Rais Samia amepanga kutekeleza miradi ya kimkakati itakayokuwa na tija, ikiwemo mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, ujenzi wa madaraja makubwa na madogo na mengine mengi, kuboresha shirika la ndege Tanzania ATCL, ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa kutoka Mtwara hadi Mbamba Bay, ujenzi wa bomba la mafuta hafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga, nayo pia ni miongoni mwa vipaumbele vya Rais Samia katika siku 100 za kwanza tangu aingie madarakani. Lakini pia amewahakikishia Watanzania kumaliza ujenzi wa madaraja makubwa na barabara za juu za daraja la Kigongo Busisi Mwanza, Tanzanite la Dar es Salaam, interchange ya Kamata Dar es Salaam, pamoja na ununuzi wa meli za uvuvi.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mnatakiwa kuitikia kazi iendelee.
Katika kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Ama hakika inafahamika ya kwamba biashara ndogo na kubwa zina umuhimu mkubwa katika kulijenga taifa lenye nguvu kiuchumi. Basi kwa kuzingatia hilo, Rais Samia alipoingia madarakani tu katika kuboresha mazingira ya kufanya biashara. Inafahamika kwamba biashara ndogo na kubwa zina umuhimu mkubwa katika kulijenga taifa lenye nguvu kiuchumi. Kwa kulizingatia hilo, Rais Samia alipoingia madarakani tu alianza kuboresha mazingira ya kufanya biashara nchini pamoja na kufungua fursa za kiuchumi. Rais Samia aliagiza kufunguliwa kwa akaunti zilizofungwa na baadhi ya watendaji wa serikali kwa wafanyabiashara kadhaa kwa kisingizio cha kodi na kulitaka mamlaka mapato TRA kuacha kabisa kukusanya kodi kwa kutumia mabavu kutoka kwa wafanyabiashara. Pia Rais Samia ametangaza kuondoa tozo zilizokuwa zikiwakwaza wafanyabiashara nchini, na kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Ikulu, zaidi ya tozo 232 zimeondolewa mpaka sasa, lengo likiwa ni kuwavutia zaidi wawekezaji na kuongeza mzunguko wa fedha kwa Watanzania. Basi bwana we, ndani ya siku 100 Wizara ya Uwekezaji imesajili miradi mipya 93 tena yenye thamani ya dola bilioni 1.6 za Kimarekani, ambayo itatoa ajira 24,600, na hiyo inatoa ishara kwa wawekezaji wa nje kuwa urasimu umepungua sana nchini, hasa kwenye maeneo ya usajili wa makampuni pindi wawekezaji wanapokuja nchini. Pia Rais Samia amekutana na wafanyabiashara wakubwa wa ndani na nje kama Aliko Dangote na kuzungumza na shirika la fedha la kimataifa kujadili namna ya kuimarisha uchumi nchini. Wafanyabiashara na wajasiriamali wadogo hawajasahaulika. Kupitia bajeti ya serikali ya mwaka 2021-22, serikali imepunguza adhabu zinazotolewa kwa madereva wa bajaji na bodaboda pindi wanapofanya makosa barabarani kutoka shilingi 30,000 hadi shilingi 10,000, tena ikiwa kwa kosa moja pekee. Huku pia vitambulisho vya wamachinga vimeboreshwa zaidi na sasa vinawasaidia wajasiriamali kupata mikopo kwenye taasisi za kifedha. Mama Samia aboresha demokrasia nchini. Siku chache tangu Rais Samia aingie madarakani, aliahidi kukutana na viongozi wa vyama vya siasa vya upinzani, huku ikiwa kwa lengo la kuboresha demokrasia nchini. Alieleza kuwa lengo la kukutana na wapinzani ni kuweka mwelekeo wa kuendesha shughuli za siasa zenye tija. Alieleza kuwa lengo la kukutana na wapinzani ni kuweka mwelekeo wa kuendesha shughuli za kisiasa zenye tija na maslahi kwa taifa. Alitoa kauli hiyo wakati akilihutubia bunge kwa mara ya kwanza Aprili 24 mwaka 2021, na japokuwa mpaka anatimiza siku 100 bado hajakutana na wapinzani, basi mwelekeo unaonyesha kwamba amedhamiria kwa dhati kuboresha hali ya demokrasia nchini. Katika kulidhihirisha hilo, Rais Samia amemteua aliyekuwa mgombea urais mwaka 2020 kupitia chama cha ADC Queen Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Kukutana na makundi tofauti tofauti. Basi miongoni mwa mafanikio mengine aliyoyapata Rais Samia katika siku 100 za kwanza madarakani ni kufanikiwa kuyaunganisha makundi mbalimbali ya kijamii na kuyaleta karibu. Rais Samia amekutana na makundi tofauti ya kijamii kama wazee, wanawake, vijana, viongozi wa dini, wafanyabiashara, wabunge pamoja na sekta binafsi. Katika kuimarisha muungano, Rais Samia ameendelea kuimarisha muungano kati ya Tanzania bara na visiwani, kulinda mapinduzi ya Zanzibar, kuwaunganisha Watanzania bila kujali itikadi za vyama vyao vya kisiasa, makabila, dini pamoja na rangi zao. Katika teuzi mbalimbali alizozifanya amewapa nafasi Watanzania kutoka upande wa Zanzibar, hali ambayo inazidi kuimarisha muungano. Na haya ndiyo mapambano dhidi ya rushwa. Tangu alipoingia madarakani, Rais Samia amewahakikishia Watanzania kuwa atasimama imara katika mapambano dhidi ya rushwa na kusimamia ipasavyo makusanyo na matumizi ya fedha za serikali. Machi 28 mwaka 2021, Rais Samia aliagiza taasisi hiyo kuandaa rasimu ya mapendekezo ya kuboresha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ile namba 11 ya mwaka 2017. Aliagiza kazi hiyo ifanyike haraka kwa kushirikiana na taasisi nyingine zile zinazohusika na iwasilishwe haraka bungeni kwa ajili ya maboresho. Na hii ni mikopo ya elimu ya juu. Rais Samia ameboresha upatikanaji wa mikopo ya elimu ya juu kwa kuongeza idadi ya wanufaika, huku pia akifuta tozo ya 6% iliyokuwa ikitozwa kwa ajili ya kulinda thamani ya mkopo wa elimu ya juu kwa wanufaika, jambo ambalo kwa kipindi kirefu lilikuwa ni mzigo kwa watumishi wengi nchini. Na hii ni kwa upande wa michezo. Kwa upande wa michezo, Rais Samia amewafurahisha wadau wengi wa michezo nchini kwa kufanya mambo mengi ndani ya muda mfupi. Ameonyesha tumaini jipya la kukuza michezo kuanzia suala la viwanja, vituo vya kukuza vipaji vya watoto na namna ya kuboresha viwanja vilivyopo ili kuwa na ushawishi kwa vijana. Katika bajeti ya serikali ya mwaka 2021-2022, Rais Samia ametoa msamaha wa kodi kwa nyasi bandia uliotolewa Juni 11 na Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba. Pia akiwa jijini Mwanza kwenye mkutano na vijana, Rais Samia akitaka Chama cha Mapinduzi CCM kuvifanyia marekebisho viwanja vyake vingi ambavyo vipo katika hali isiyoridhisha. Lakini pia amegusia juu ya uboreshwaji wa timu za wanawake, akimsisitiza naibu waziri Pauline Gekul kuhakikisha eneo hilo linakuwa bora na kutoa fursa sawa kwa watoto wa kike kushiriki na kupata mafanikio kupitia michezo. Na hivi ndivyo alivyoboresha mazingira ya wafanyakazi. Tangu alipoingia madarakani, Rais Samia ametatua matatizo ya wafanyakazi nchini kwa kulipa madeni na kupandisha madaraja. Ametoa vibali vya ajira ya elimu na afya, sanjari na kuruhusu mijadala ya maboresho ya mitaala ya elimu nchini. Kadhalika, Rais Samia ameidhinisha ufadhili wa vijana 14,444 kuweza kuhudhuria mafunzo ya ufundi, jambo litakalowezesha vijana kujiwekea mipango ya kazi kwa kuwa na stadi za kuweza kufanya shughuli tofauti. Pia katika bajeti, Rais Samia amepunguza kiwango cha chini cha kutoza kodi ya mapato ya ajira, ile inayofahamika kama PAYE au PAYE, kutoka 9% hadi 8% na kupunguza mzigo wa kodi kwa wafanyakazi. Si hayo tu, lakini pia Rais Samia ametenga kiasi cha shilingi bilioni 449 kwa ajili ya kuwapandisha vyeo watumishi 92,619. Na hii ni katika nyanja ya uhusiano wa kimataifa. Rais Samia ameendelea kudumisha diplomasia ya ndani na nje. Amefanya ziara nchini Kenya, Uganda na Msumbiji kwa lengo la kuimarisha urafiki na mataifa hayo jirani. Lakini pia amepokea ujumbe kutoka nchi kadhaa majirani. Na hii ni katika usawa wa kijinsia. Rais Samia amefanya kazi kubwa kwa upande wa kuwainua wanawake katika kufikia usawa wa 50% kwa 50.
Katika siku 100 tu tangu aapishwe ameteua makatibu tawala 26 ambapo kati yao 12 ni wanawake, ambayo hiyo ni sawa na asilimia 46. Lakini pia kwenye uteuzi wa majaji 28 aliyofanya, ameteua wanawake 13 ambao ni sawa na asilimia 43. Bwana We amewapa pia nafasi wanawake kwenye uteuzi wa wakuu wa wilaya nchini. Alichokisema Waziri Mkuu Jumapili ya Juni 27 mwaka 2021, Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa alichambua utendaji kazi ndani ya siku 100 wa Rais Samia Suluhu Hassan, akibainisha kuwa ni kiongozi wa kihistoria kutokana na mambo mbalimbali aliyoyatekeleza. Akizungumza katika kikao cha wadau kwa ajili ya kupata mrejesho wa maazimio ya mkutano wa Baraza la Taifa la Biashara linalofahamika kama TNBC lililofanyika chini ya wenyekiti wa Rais Samia, Mheshimiwa Majaliwa amesema katika uongozi wake serikali imepata mafanikio mbalimbali katika nyanja za kiuchumi, kijamii pamoja na kisiasa.
Katika kueleza mafanikio ya siku 100, wote mnajua kwamba siku hizi 100 zinatokana na uongozi mpya wa awamu ya sita chini ya Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kutoka alipoingia madarakani siku ya tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021. Na tukio hili la kuelezea mafanikio ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan litatoa fursa kwa wadau mliopo hapa katika kutoa ushuhuda mbalimbali wa mafanikio yaliyopatikana, na kwa kifupi angalau kila atakayepata nafasi aweze kupata kueleza namna ambavyo ameshuhudia mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika siku hizi 100. Mimi katika kuanzilisha mjadala huo nitatoa mwelekeo tu wa kazi zake ambazo amezifanya katika siku hizi 100. Inawezekana pia wewe unaweza kufafanua zaidi na kupanua wigo wa kuieleza vizuri kazi hizo. Jambo hilo bado litapewa nafasi.
Na huyo ndiye Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan. Na siku 100 tangu aingie madarakani, vijana wana lugha zao mitaani wanasema mama na upiga mwingi mno. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official. Kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.